Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Sikia, kwa hiyo tungepeleka ndani kwanza.
Sawa.
Hapana.
قل يتوفاكم الملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك كنت منه تحيد.
Ndugu yangu Sale, tutambue kwamba huu ni mtihani Mwenyezi Mungu ametupatia. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuwa na subira, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, idha asabatuhum musiba, mja yote akipatwa na msiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jukumu letu sisi ni kusema hakika sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake ni kurejea. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, ujitahidi sana kuwa na subira, kwa sababu msiba una malipo makubwa, lakini malipo yake yatapatikana ukiwa na subira. Ukiondoa subira, basi hutapata malipo. Kwa hiyo kikubwa, muombe dua marehemu, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na ajalie kaburi lake liwe raudha min riyadhul janna na wala isiwe ghufra min ghufratil nirani. Lakini na sisi pia Mwenyezi Mungu atujalie subira katika nyoyo zetu, hasa katika kipindi hiki kigumu cha huu msiba tuliokuwa nao. Naomba ndugu yangu usilie, uwe ni mwanaume, jikaze ili usije ukapoteza malipo ambayo Mwenyezi Mungu anakuandalia.
Amina, inshallah.
Inshallah.
Ndugu wangu, Nasoro jamani, kiungo changu muhimu jamani, unaniacha mimi. Kukuacha siku mbili tu na kakako, umepoteza maisha jamani. Nasoro wangu.
Nasoro, Nasoro rafiki yangu, mimi sina rafiki mwingine zaidi yako. Umeondoka, umeniacha mwenyewe. Nasoro, umeondoka, umeniacha peke yangu, sina rafiki mwingine zaidi yako.
Mudi, Mudi kicha wangu, mbona mnanichanganya? Mbona kila mtu ambaye namuona tu analia? MD, wewe jeshi, wewe kamanda, oya, wewe ndo zila papa moshondondo kibobe tetwale mutwale aipingwe katoksi sheria lula. Kuna nini Mudi? Mbona watu wapo wengi nyumbani na kila mmoja namuona analia tu hapo, nataja jina langu, jemedari, jeshi, kitengo, askari.
Basi ungetangulia mbele za haki, ungekuwa na swali rafiki yangu, ukiyafuata maneno yangu, nina imani tungekuwa pamoja, tungekuwa pamoja, isingekuwa hivi. Basi ungefanya nusra za Mwenyezi Mungu. Nakuonea huruma sana rafiki yangu.
Mudi, unapolia unanitia unyonge kicha wangu, unachoma moyo wangu. Wewe jeshi, wewe kamanda, ujue oi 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 45 kikosi. Mudi, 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 Mudi.
Nasoro mpenzi wangu, umeniacha na nani? Nasoro, ndoto zetu zote zimeisha. Uliambia utanioa, sasa ona umeniacha peke yangu. Nimemisi uwepo wako Nasoro. Basi rudi hata japo mara moja nikuone. Nimekumizi sana kipenzi changu.
Chupepo kipenzi, nipo hapa na solo wako. Chupepo, na maana unataka kusema unioni au? Ni mimi hapa na solo wako. Chupepo, mimi sijafa, mimi jeshi. Siwezi kufa, siwezi kufa, siwezi kufa. Chupepo, mimi ni general, jeshi, kamanda. Oi, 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 kamanda 45 kikosi. Chupepo, Chupepo, Chupepo.
Oe, ulikuwa unasemaje? Mbona umesimamisha ghafla ghafla hivi?
Sikia mwanangu. Yaani huku tunapoenda, yaani hakuna maana kabisa yani. Karibu watu wai msibani tu.
Hakuna maana vipi babu, mbona kwa unachomesha mahindi? Kwani mimi na wewe tumepangana nini? Eh? Wewe unashindwa kunisikiliza mimi nataka nini? Oh, asikiliza hiki kijiji chenyewe washaamua nganja nganja kama nganja nganja. Eh? Wewe unachukulia baridi mwanangu, unachukulia poa mwanetu vile anaenda na kigari cha msafani kile pale, kile unachukulia baridi kabisa.
Sikia mwanangu, yaani ikiwezekana si tuwahi kabla hawajaosha maiti. Hiyo ni familia yetu mwanangu. Tuweze kuosha maiti sisi, tusaidie kuosha maiti mwanangu. Mbona unaita mada ambayo hazieleweki familia?
Oh, wewe tukoshe maiti vipi babu? Yaani itakuwa mimi na wewe tuamue kabisa naenda kulifanya nganje nganje. Si unajua hiki kijiji wanazingua hiki kitongoji jau. Haiwezekani mwanangu mimi wanamchekecha kama vile, eh? Wanamchekechaje kama vile mwanangu, unachukulia baridi, unachukulia oh mwanangu hauna itikeli, hujui kukaza mwanangu. Ah.
Sikia nikwambie familia yangu. Nafsi inavyokuuma wewe, na mimi pia inaniuma hivyo hivyo. Sasa hiyo mada unayoleta mimi siwezi kukuunga mkono kabisa.
Mwanangu wewe unakuwa ndezi na kwa kunguru. Yaani mka vipi mimi na wewe itakuwa tuandamane, tunatoka hapa tunaenda kuchukua machizi, si unajua tukishachukua machizi tunaenda kutumua pale pale msibani. Pale yenyewe hamna kuzika mtu mpaka adondoke mtu mwingine. Wewe unachukulia baridi unachukua oh mwanangu unashinda kukaza mwanangu. Nisikilize sasa mwanangu kilikuu. Unaona mimi nina moyo lakini nina nafsi vile vile, nafsi inauma. Wewe unashindwa kukaza vipi babu? Ah, unazingua.
Kweli vitabu viliongea kwamba kullu nafsi dhaikatul mauti. Niliokuwa nashinda nao, niliokuwa nacheza nao, walonirespect na kuniita jeshi kamanda, lao wanashindwa kunisaidia kwa chochote. Naomba unisamehe sana Mungu wangu. Pia naomba unipokee huko ambapo ninapokuja.
Pole sana ndugu yangu, maana kilichomtokea mdogo wetu ni mipango ya Mungu.
Ni kweli kabisa, safari ya mwisho ni ya kila mmoja wetu. Hata hivyo mimi sitaki kuchuma dhambi yoyote yule kwa yoyote aliyehusika kwa kifo cha mdogo wangu. Japokuwa mdogo wangu alikuwa ni mwizi, ila imani yangu inaniambia sio kweli kwamba mwizi anapaswa auliwe, kwa sababu mtoaji hukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Ni kweli unachokisema ndugu yangu Butua, lakini huwezi jua alomjeruhi Nasoro alikuwa na nguvu kiasi gani mpaka akaweza kumdhibiti na kumuua.
Ni kweli kabisa. Mimi nadhani tujiandae kwa mipango ilivyo, kwenye mida ya saa 8 tunaweza tukamstiri mdogo wangu.
Bila shaka na mimi nitajumuika kumstiri ndugu yetu.
Unafanya nini mdogo wangu? Hivi haya ni mafundisho sahihi ya kupata riziki kwako? Wote ambao wakiwa wanatafuta riziki wangekuwa wanatafuta kwa namna ambavyo wewe unataka kutafuta, tungeishi kweli? Si tungeishi kama wanyama? Tungeishi kama wadudu? Eh? Haya ndio mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwenye kutafuta riziki. Haya, unaiba ukifumwa. Una shida gani? Si nilikupeleka gereji mwenyewe ukarudi. Kazi ngapi nimekutafutia na umeshindwa kuzifanya wewe mwenyewe? Hivi hata marehemu baba akiinuka kaona ulivyobadilika hivi, si ataniona mimi sina akili? Mimi ndo nimegewa nyinyi kuongoza, ila sipaswi kuongoza.
Ah! Oh, ndugu yangu vipi? Bablai, mbona unajisahau? Oa, itikadi kama hizo sizipende ujue mgwane. Oa, wasizwa tukiwa kwenye harakati zetu. Mtu mweusi akiwa na fight kwenye moja na mbili, inabidi utulie kama vipi? Wewe vipi wewe? Unataka kuniharibia? Unataka kunijazia watu? Au kwambia mimi nimekupa naiba hapa nani? Mimi niko nataka nicheki game la Arsenal liko ndani, ndio niko naangalia vipi mazingira moja na mbili. Mimi niko nataka kuiba. Na ndio maana nakukataa ujue. One time moja nakukataa kwa sababu wewe unapenda sana kuingilia kwenye anga zangu. Alafu mimi sipendi.
Je, ulivyonistua kama hivyo? Laiti kama ningekuwa nimegeuka afu chikisu nikakutoboa, ingekuwa vipi? Tena una bahati kweli kweli ndugu yangu yani. Yaani leo tumbo lako sasa hivi lingekuwa kama pakacha, kwa sababu ningekushika nisingeshindilia kisu kimoja, ningepiga vingi. Na siku nyingine kama ukiniona nipo kwenye harakati zangu, na kuluma mjita, Tanzania no sera, ubalozi wa masera, yemi 6 yemi 7 zero papa mshundo ndo kibobe totwale mutwale. Unatulia mama we. Mshamba.
Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah alazim. Ya Mwenyezi Mungu, Muumba wa ardhi na mbingu, naomba unisaidie na kukabidhi kwako mdogo wangu, naomba unisaidie.
Bwana Saleh, pole sana ndugu yangu. Najua unapitia kipindi kigumu sana, lakini huo ndio ukubwa. Moja kati ya sifa ya ukubwa, hiyo na yenyewe mojawapo. Kilichonileta hapa ndugu yangu, sisi tumeshamaliza kule ndani, tushamaliza dua. Kwa hiyo tunakuomba ndani walau kama kuna kitu chochote cha kifamilia ambacho kinastahili kufanyika kwa wakati huu, naomba tutangulizane katika chumba cha marehemu. Najua unapitia kipindi kigumu sana bwana ndugu yangu Saleh, lakini huo ndio ukubwa.
Oa babu, aliyekufa alikuwa ni mwamba, alikuwa ni kila kitu kwetu. Tulikuwa na kila sababu ya sisi kuweza kutunisha misuli yetu.
Sikia Santos, aliyekufa kafa, kila mmoja apite njia zake, kwa maana itaisha kuwa gondo.
Oh, unasemaje? Amekufa wapi eh? Wakati sisi tunajua walomuua ni akina nani? Mbona kwa kunguru dogo eh? Inatakiwa tukaze hata kwa alipo wahela mbinguni ajue kabisa kaacha majeshi, kaacha wanaume. Mwanangu, unafeli wapi Kiliku eh?
Sikia Santos, mimi sio kwamba siumii, ila mimi mwenyewe naumia. Sikia Santos, tutamfuata nani sasa? Aliyekuwa ameuliwa na raia, sisi wenyewe tulikuwepo. Kwa nini tusingemtetea? Tumshukuru Mungu tu. Ndio maana tumetumia nguvu zetu za ziada, ndio maana sasa hivi tupo hai. Tushukuru Mungu yetu.
Hapana, sio kinyonge. Lazima tufanye kitu kwa ajili ya rafiki yetu. Tusiishi kipashukuna mwanangu. Ah. Odi. Odi odi.
Oh, Sister Lenge. Vipi hapo?
Alhamdulillah. Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa haluk?
Bil khair. Unatokea wapi?
Nilikuwepo huko kati huko kwa wanangu watoto kwa mpanyoko. Si unajua kwenye moja na mbili. Sema pole sana my sister.
Nimeshapoa, sio mbaya, Mwenyezi Mungu anajalia.
Sasa sema nini? Nimekuletea kiasi cha pesa hicho kidogo. Inabidi uende ukanunue dawa sasa, ili mradi hali yako ianze kulikava taratibu taratibu.
Nashukuru sana mdogo wangu kwa kujali. Umekuwa msaada sana kwangu. Mwenyezi Mungu akuongezee riziki. Na pia Nasoro, dhikirisha ibada. Kuna leo na kesho. Alafu kumbuka kuna kiama pia. Moto wa jahannam ni mkali sana na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuadhibu. Hii dunia sisi ni wapitaji. Leo uko hapa, kesho uko pale. Huwezi jua nini kitakachokukumba. Alafu na hizo tabia zako za kiuni, hebu achana nazo. Mimi naamini ukianza kufanya ibada, Mwenyezi Mungu atakujalia, utaweza kupunguza mambo yote ya kihuni na atakujalia, utapata kazi nzuri ambayo utapata riziki kwa halali. Napokea, lakini sifurahishwi na haya.
Atinta, alafu sheria lula. Na kuheshimu sana my sister. Yaani familia yote hii hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaniambia kitu nikamsikiliza zaidi yako. Nitalifanyia kazi swala la kupumiliza kuniambia.
Inshallah Mwenyezi Mungu akupe moyo huo.
Shega. Alafu shendele.
Sawa basi, baadaye ukumbuke kurudi kuja kula.
Poa. Kama nitapita hivi kati hivi mambo yangu yakikaa fresh, maana naenda kuchezesha sasa hivi. Yaani ile ndunda ikiwa fresh kete kile tenki. Nazingatia kurudi.
Nasoro jamani, ndugu wangu mimi. Ingondo kunulia kama zawadi, mtoivaa tena jamani.
Pole pole rafiki yangu.
Mwana, sitoliona tena tabasamu lake jamani. Nani ataniita dada? Naumia. Heri mimi ningeondoka mimi kwenye hii dunia.
Unakufuru sasa rafiki yangu. Pole. Pole rafiki yangu. Kinachotakiwa ni kuswali na kumwombea. Inauma sana, kwani hata mimi nimemzoea.
Jamani, mbona kuna harufu? Hao maiti ishaanza kuoza nini? Maana sio kwa harufu hii jamani.
Unasemaje wewe? Hapana, hapana. Tulia rafiki yangu, Abilimbi. Tulia. Au ni watani? Huwa na maneno makali sana. Inabidi tutuvumilie. Nyamaza rafiki yangu.
Bora rafiki yangu alivyokufa, maana alikuwa hatukai kwenye hiki kijiji kwa amani.
Lakini kweli shoga yangu, nikikumbuka ile siku.
Nyie vipi? Mbona mnaongea taratibu? Ongeeni kwa nguvu, kwani hapa mnamuogopa nani? Hey, unamuogopa nani? Usinifinye kama hivyo mimi. Bora alivyokufa kweli, maana hey, tulikuwa hatupumui. Yaani ukipita huku umekutana naye, ukizunguka huku umekutana naye nini? Ah.
Basi nyamaza. Basi. Basi mama, nyamaza usilie.
Jamani, mimi mbona sielewi? Dada, mbona Mariam kapita hapa kafula, shida nini?
Hey, Moza, liache hilo jambo, tutaongea baadaye. Kani unaona hapa kama tupo msibani mdogo wangu.
Ndo wagombane msibani.
Hivi nyinyi kinachote kule kitu gani kuja kusoma mbele, si ndio eh? Eh? Amjua hapa msibani. Afu Moza hiyo. Au hivi, huo mdomo wangu kuponza huo. Si unanielewa? Hapa tupo msibani. Jamani. Ka. Haya, mmemsema hivi mwenzio kapita katusikia. Kiachona kitu gani? Maza ngumu sasa.
Kwa ndo mnanisema. Asa mimi sinitaka nijue kwani mimi kosa langu mimi ni nini hapa? Mmekaa nyewe mnanisema sema. Na mtoke niji huko. Tuondoke.
Maji ya kumosha ndugu yetu yako tayari?
Naam shehe. Maji yamepoa.
Okay, sasa fanya maandalizi tuweze kumosha basi.
Ni sawa. Lakini nimeona ni heri tungewaita ndugu zake kwa ajili ya kuweza kusoma dua kwa pamoja, ama kama kuna mira wanaweza kufanya kabla hatujamuosha, ingekuwa ni jambo la heri sana.
Ni jambo zuri sana bwana Mudi. Sasa ngoja tuite ndugu zake, au kama yule kaka yake anaweza akawashirikisha ndugu zake, tukaja kushiriki kwa pamoja katika dua, au kama kuna mila wanaweza kaja kuzifanya, kisha sisi tuendelee na majambo yetu. Sasa fanya maandalizi hapo, ngoja mimi nikazungumze na kaka yake.
Inshallah. Inshallah. Nasoro, maisha yamekuwa magumu sana rafiki yangu. Kwa nini tusitafute kazi ambayo itakuwa napata pesa kwa harari tuweze kuhudumia familia zetu?
OMD, kazi za uhalali unazipata wapi? Na ikiwa hata hao ambao walikuwa wameweza kusoma huko kupata kazi tu mpaka atumie ndumba, unachukulia poa au? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi tayari nishaji sacrifice kwenye maisha yangu. Yaani hapa watoto wa Zurudebe Natali wamekaa kichwani. Watoto wa Stombag Steel wamekaa kichwani. Watoto wa Al-Qaeda kikosi wapo hapa. Mimi maisha yangu babu yako hivi. Sinaga uhalali kabisa yani. Napenda mimi nishemteneke, niharibu kila kona yani. Kama ikiwezekana niweke historia kwamba mtu fulani alikuwepo katika kijiji hichi au kitongoji hichi alikuwa mkushi chafu tatu. Siniambie itikadi kama hizo kicha wangu.
Nasoro, kumbuka kazi hizo za hatari unazozisemea wewe zitakusababishia majanga baadaye. Hebu jaribu kubadilika.
Oa eh. Oa hapa kwangu ikatokse ikatai sheria lula. Mimi kwangu shandele shandele tu afu poa tu. Babu, mimi kukata kichwa cha mtu kwangu naona kama nafanya sherehe vile. Oa eh. Oa hii sio 32 ujue. Chekelea maovu. Hiyo 45. Mimi yoyote atakayejikatisha kwa nyanga zangu naruka naye. Chapa ilale. Zuna kunasia.
Lakini Nasoro, hebu badilika ndugu yangu.
Nimekusikiliza sana alafu nimekuchoka. Yaani kama huna mada au huna pointi ya msingi unaweza ukabunda baadaye.
Sheikh Swaleh, pole kwa hii changamoto iliyokukuta. Najua unapitia kipindi kigumu sana. Sisi kwenye upande wa dini tumeshamaliza, tumeshamkabidhi Mwenyezi Mungu kila kitu. Sasa tunakwenda kumuosha ndugu yetu, tukasema kwamba tuikaribishe familia, kama kuna jambo la kimila kidogo, kuna desturi yoyote ambayo kama wanafamilia mnaweza mkaifanya kwa ndugu yenu kabla ya kwenda kumuosha. Muda wenu ndo huu, wakati wenu ndo huu, kwa sababu kwa Mungu sisi tumeshamkabidhi, na nyinyi katika mila na desturi kuna kitu ambacho mnaweza mkakifanya ili dua Mungu akazisikia zaidi na zaidi. Karibu Bwana Saleh.
Sisi hatuna mila zozote. Mimi nafuata tu matakwa ya Mwenyezi Mungu na kitabu chake takatifu Qur'an na mjumbe Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna kigezo chochote, hakuna chochote zaidi ya kufata kile ambacho Mwenyezi Mungu ametufundisha na kutuelekeza katika vitabu vyake.
Basi sawa, kama ndo hivyo hakuna shida. Sisi tutamwandaa ndugu yetu.
Shaponea.
Nini?
Hivi kwa nini yani kila tukichimba linaporomoka? Kila tukichimba linaporomoka. Mimi nashindwa kuelewa.
Sikilize Jesse. Tena naomba unisikilize kwa umakini. Usilete imani potofu kabisa tena hususan sehemu kama hizi. Unanielewa? Usilete imani yako tofauti kabisa katika sehemu za serious kama hizi. Wote waliolala hapa hawajalala kwa makosa. Hawajalala kwa kupenda. Umeelewa? Kuna matatizo labda yanaweza kawepo, labda ni eneo tu lenyewe, maudongo labda yenyewe yanakatikia humo, huwezi kujua. Eh? Kwa nini unakuwa unawaza kama hivyo ndugu yangu? Kwa nini unakuwa unatokwa na utu, yani unaanza kufikiria vitu vya ajabu? Eh?
Lakini mimi nisikia kwamba mtu akifanya maovu sana, akifanya dhambi sana, huku wazi namkataa.
Jesse, Mwenyezi Mungu wetu ni wa haki, yeye hawai wala hakawii. Unanielewa? Hapa ndio mwisho wa safari yetu wote. Sisi sote tutakuja kupumzika hapa mwisho wa siku. Hapa hamnaga ubaya. Marehemu simseme kwa ubaya hata siku moja. Hii ni safari yetu wote sisi binadamu. Hapa duniani tunapita, huku ndo tunatakiwa tuseme kwa mabaya, ila sio hapa. Yule ameshapumzika, tunatakiwa tumstiri hapa kwa amani, atulie. Sikiliza, cha kufanya mimi nachokiona, turudi pale msibani. Tukifika pale msibani, tumtafute yule jamaa ambaye amepewa kibali cha sisi kuja kuchimba kaburi huku. Sawa? Nadhani yule jamaa tukija naye huku tutaweza tukamuelekeza mazingira yote aliyotukuta, kwamba kila tukichimba inabomoka. Yule anaweza kututafutia sehemu nyingine tena ya kwenda kuchimba, lakini tusifikirie tofauti kabisa. Sijui unanielewa ndugu yangu?
Sawa.
Kijana.
Naam shehe wangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Kuna jambo nilikuwa nataka unisaidie. Najua umechoka sana na una uchovu, ila ni jambo muhimu sana. Sasa sijajua kama uko tayari kijana wangu.
Bila shaka shehe, unaweza ukaniambia kama laheri litafanyika, ikiwa shari tutaliacha shehe wangu.
Ni jambo la heri tu kijana wangu, ondoa shaka. Nilikuwa nataka unikusanyie wananchi wote tukutane hapa, kwa sababu ni muda umefika kwenda kumstiri ndugu yetu. Kwa hiyo nilikuwa nataka tukutane, tujadili, Mwenye cha kuongea ongee, wa kwenda kumstiri tuende tukamstiri ndugu yetu. Ni hilo tu kijana wangu.
Sasa ndio umeniomba hilo shehe wangu, wakati huu msiba ni wetu sote. Ondoa shaka katika hilo. Wacha mimi niende.
Haya. Ala kujalie kijana, upate baraka tele uendako.
Sikia Santos nikwambie. Hem, tuache hii issue. Aliyakuwa bado tupo kwenye msiba ndugu yangu.
Nisikilize muuni. Ruka ya picha iko pale kwenye kile kibaraza. Sawa? Alafu na Solo mwanangu hajaacha mapimbi. Sawa? Kaacha watu wenye akili timamu kama mimi. Wewe kwa nini unakuwa kunguru wewe? Eh? Unaniboa mwanangu unajua.
Da, familia wanakosea sana. Leo sio siku ya kufanya mambo kama haya ndugu yangu.
Hiki ndo kitu cha kufanya sisi mradi tuendelee kumwendo mwanetu. Wewe unafeli wapi wewe?
Msikia familia yangu.
Mimi ndo maana nakataga kutembea na mtu kama wewe. Tatizo una mambo ya kike sana mwanangu. Wewe unashindwa, unandafia nini hapa mtaani? Eh? Oh, nisikilize sasa. Mimi ninachofanya nafanya mimi kwa hiari yangu. Nafanya kwa sababu ya kumwenzi mwanangu na Solo. Sijui umenielewa? Sitaki unifukuzie kunguru wangu.
Oh, na mambo ya kike si ndio? Basi ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kwenda kufanya, kafanye. Ile kama unataka kufanya, bora baki hapa hapa. Angalia kwenda kufanya kile kitu kabisa unajua kabisa kilimtokea ndugu yetu.
Basi mwanangu, naomba utafute njia yako. Tafuta njia yako haraka iwezekanavyo, nisije nikaja kumwaga damu mbele za watu mwanangu. Mimi siku nakuja kukukataa. Nitakuja kukataa mwanangu. Unanifundisha mimi jinsi ya kufanya. Kwanza una Solo wenyewe hakuwahi kuwafala kama wewe. Alikuwa anahitaji sisi wote tuwe ngangari. Wewe unashangaa una mbola mbola. Wa kiume mwanangu, kaza ujue.
Kia familia yangu. Mimi nishakaza tena nimekaza na nimeshachoka. Kwa hiyo acha nikwambie ni kwa manufaa yako.
Unafikiri mikolo kama wewe? Mimi nafanya afu tuone nikishafanya wewe utafanya nini?
Nishamaliza.
Waachana na mimi.
Santos,
Oa wewe.
Ndio uwai bwana, mimi nimechoka. Mpaka jua tu limenikaukia hapa.
Takiwa kufanya hivi ndugu yangu.
Bana si upoje, mimi nishakuchoka mambo yako. Yaani wewe unasema tuwai afu unachelewa wewe mwenyewe. Ah.
Kiliko, nikuombe kitu ndugu yangu. Kabla hujaingia kwenye umauti, hakikisha unabadilika. Mimi najuta. Najuta.
Anyway,
Kiliko.
Oya. Anapoweseka ni hapa, akiamka anampiga na chuma chingine kizito. Anakutana na mzigo huu hapa huu.
Kama yangu ya leo imekuwa skanka. Sasa ikiwezekana tengeneza na hiyo skanka mara mbili. Ukimpa tu au tena kulala mazima.
Akilala mkizi. Vimana anaweseka hivi.
Mwenyewe sielewi.
Vipi kama na Solo?
Master. Kulikoni tena?
Kuna maana unataka kusema unioni. Ni mimi hapa na Solo wako. Chupepo, mimi sijafa. Mimi jeshi. Siwezi kufa. Siwezi kufa. Siwezi kufa. Chupepo, mimi ni general. Jeshi. Kamanda. Oi, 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 oi. Kamanda 45 kikosi. Chupepo. Chupepo.
Unajua shehe wangu, kuna kitu ambacho huwa najiuliza mara nyingi kwamba hivi ni nani asiyejua kwamba kuongopa ni dhambi? Eh? Haya, tuachane na hilo. Nani asiyejua kwamba kuzini ni dhambi? Lakini mbona shehe wangu haya maasi bado yamekuwa yakiendelea kwa kasi sana? Eh? Kiasi ambacho hata Mwenyezi Mungu akimpendeza hata kidogo.
Ndugu yangu bwana, unajua vijana siku hizi wanajiita vijana wa kidigitali, sijui utandawazi umekuwa wenyewe wanasema. Na labda nikwambie ndugu yangu Sheikh mwenzangu, sisi tusikate tamaa, kwa sababu sisi jukumu letu ni kutangaza dini yetu ya Kiislamu, na inatakiwa tuelimishe vijana kuhusu mambo anayotaka Mwenyezi Mungu, mambo mema Mwenyezi Mungu na sio mambo mabaya.
Ni kweli katika hilo tuseme inshallah Mwenyezi Mungu azidi tu kutujalia heri, atujalie muda mrefu hapa maishani, basi na wao waweze kubadilika kupitia sisi au kwa yale maelekezo ambayo
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Heli.
Kiukweli sio kwema sana.
Kuna shida gani? Wasije wakawa ni hao vijana humu ndani nawajua. Kama wameshaharibu naomba uniambie kabisa. Sihitaji makelele, sihitaji mafujo hapa. Sisi ni wazee wenye heshima zetu hapa mtaani. Tafadhali. Kama kuna tatizo naomba tuambie kijana.
Kwanza samani. Haujaja na panga hapo na kisu, manake hatujakuzoea katika hali hiyo.
Shehe wangu, sijabeba panga, sijabeba kisu, sijabeba silaha ya aina yoyote ile. Kiufupi ni kwamba nimetoka kwenye usingizi mzito sana mashehe zangu, na nimeyatambua makosa yangu kindakindaki kwa hili ndoto ambayo nilikuwa nimeweza kuiota.
Yatawaffakumul malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kalla idha balagati taraq wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saqu bis-saq wajaat sakaratul maut bil haqq dhalika kunta minhu tahid.
Maji ya kumosha ndugu yetu yako tayari?
Naam shehe, maji yamepoa.
Okay, sasa fanya maandalizi tuweze kumosha basi.
Ni sawa, lakini nimeona ni heri tungewaita ndugu zake kwa ajili ya kuweza kusoma dua kwa pamoja, Ama kama kuna mira wanaweza kufanya kabla hatujamuosha, ingekuwa ni jambo la heri sana.
Ni jambo zuri sana bwana Mudi. Sasa ngoja tuite ndugu zake, au kama yule kaka yake anaweza akawashirikisha ndugu zake, tukaja kushiriki kwa pamoja katika dua, au kama kuna mila wanaweza kaja kuzifanya, kisha sisi tuendelee na majambo yetu. Sasa fanya maandalizi hapo, ngoja mimi nikazungumze na kaka yake.
Inshallah. Inshallah.
Mungu ananikumbuka na anahitaji nirudi kwenye njia iliyonyooka ambayo siratu almustakima. Nimekuja hapa mashehe zangu niweze kupata japokuwa mawili matatu ambayo yatakayoweza kuniongoza, na nikichanganya na kile cha kwangu nikarudi kuwa Nasolo kama yule wa zamani, na sio yule Nasolo toto la kwa mpanyoko ya mi6 ya mi7, yote nimeiweka kushoto. Nahitaji kumrudia Mungu wangu.
Sawa, sisi hatujakuzoea katika hali hiyo. Sasa unakuwa unatuchanganya kijana wetu. Hayo maneno unaongea yanatoka ndani kwenye moyo wako, au unaongea tu kwamba umetukuta mashehe hapa tumekaa tunajadili mambo ya Mwenyezi Mungu, tunajadili tena mambo ya vijana, vijana wa kileo. Na tena Mungu alivyokuwa ajabu tena anakuleta we mwenyewe ambaye tulikuwa tunamzungumzia kijana wa kileo kwamba badilikeni, salini vijana, mjueni Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu kuna mambo mengi sana mema. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu unachokitaka kwa Mwenyezi Mungu utakipata na kwa wakati. Sasa hebu usituchanganye kijana.
Yaani kiukweli shehe wangu, mimi nimekuja hapa kwamba niko tayari kwa lolote lile. Tena sio hivyo tu, acha mpaka haya madude haya ya ajabu ajabu, acha tu niyatoe. Nahitaji kweli kumrudia Mwenyezi Mungu.
Mimi labda niseme kitu kimoja. Niseme kwanza alhamdulillah kwa sababu umeweza kumkumbuka Mola wako wakati ambao ni sahihi sana. Na kwa umri wako wewe bado ni kijana mdogo sana. Kijana ambaye unahitaji kurudi kwa Mola wako kwa uwepesi na uharaka zaidi. Na Mwenyezi Mungu huwa anapokea wale waja wake wote ambao huwa wanapenda kurejea kwake. Mimi nadhani ni kuunge mkono katika hilo. Na hivi Sheikh Kipozeo leo atakuwepo msikitini?
Ustazi atakuwepo, lakini pia ningependa nimuongezee kijana, jitahidi sana urudi katika madrasa. Na uzuri wake mimi na shehe mwenzangu ndo walimu wa pale madrasa. Na hisi itakuwa njia rahisi ya wewe kumrudia Mwenyezi Mungu tena na ukapata masomo yaliyo mema, na pia ukawa mwalimu na ukawa shekhe mkubwa na ukaendelea kutangaza dini kama tunavyofanya sisi. Sisi wenyewe hatukuwa hivi, tulikuwa kama wewe, inawezekana tulikuwa zaidi yako wewe. Lakini wakati wa Mwenyezi Mungu hauna muda wala hauna dakika, ni muda wote. Kwa hiyo inatakiwa umshukuru sana Mwenyezi Mungu kijana wangu.
Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema vitu vitatu ambavyo vinatakiwa vifanyike kwa haraka zaidi. Ni pale mtu anapotaka kubadili dini, aidha anataka kuoa au kuolewa, au mtu anapofariki. Kwa hatua uliokuwa umefikia, hii ni kama mtu unayesilimu tena. Kwa hiyo sio jambo la kupoteza muda. Mimi nadhani tungeongozana naye ili tuweze kufika pale msikitini, kwa sababu Sheikh Kipozeo leo yupo, tuweze kufika pale ili tuweze kufanya walau dua kidogo.
Litakuwa la msingi kwa sababu nimeamini kwamba kullu nafsi zaikatul mauti, kwamba kila nafsi itaonja mauti.
Hakika.
Je, nikifika huko mimi nitaenda kumweleza nini Allahu tabaraka wa taala?